Tulikuja hapa hapa miezi michache iliyopita, tukawachukua vijana wakapata nafasi ya kazi. Tulikuwa hapa hapa kwa hiki kiwanja, tukaenda Kilifi, Mombasa, Kwale, zaidi ya vijana 10,000 walifika, 3,000 wakapata barua za kazi, tayari 1,350 wamesafiri. Hata kuna kijana wa pale Mambrui ameniandikia yuko Dubai kama rider, alikuwa bodaboda, analipa shilingi 1,200 elfu kwa kila 120,000 kwa kila mwezi, anafanya kazi. Kwa hivyo mpango huu tutatembea katika nchi yetu muweze kupata nafasi. Jambo la muhimu ni hili. Ukiona mtu anakuambia atakupa nafasi ya kwenda ngambo, mchunguze, kwa sababu kuna watapeli kama vile Mheshimiwa Rais amesema katika mpango wake, kuna watu watapeli wengi wanajaribu kuchanganya vijana. Nenda pale kwa website ya National Employment Agency Authority, National Employment Authority. Hapo wameandika majina ya zile kampuni ambazo zimepewa nafasi ya kuwapeleka watu ngambo. Na hapo pia utaona kama hiyo kazi yako imeodhoreshwa, iko katika kompyuta, kwa mtandao. Kama hiyo kampuni haiko hapo na hiyo kazi haiko hapo, ujue unadanganywa. Jambo la pili pia, kama uendi kwa mtandao, piga simu bila malipo 0800 222 2223, 0800 2 mara 6 3. Utaongea na mtu, atakuuliza maswali, atakwambia hapana, huyo ni mkora, wachana na yeye. So Mheshimiwa Rais, watu wengine wametoroshwa hapa, wanapelekwa na visitors visa. Watu waliotoka hapa Malindi sasa weko ngambo, walienda na employment job visa. Anayekupatia visitor ama tourist visa, huyo ni mkora. Vijana wengine wamepelekwa ngambo, wanaenda kupigania nchi zingine, wengine wamepotelea kule, wanafanya mambo ya makosa kabisa kwa sababu hawakuelimika ya kwamba jichunge. Na wazazi nawaomba tafadhali, kama mtoto wako, kama kijana wako, msichana wako anaenda ngambo, chunguza, uhakikishe ya kwamba haendi kule kupotea kule na kampuni ambazo zita